أبت نفسي تتوب فما احتيالي،
Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd.
إذا برز العباد لذي الجلال.
Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea kukumbushana katika kipindi chetu cha Al-Kabair, madhambi makubwa au kabairu dhunub. Leo tunaingia katika dhambi ya tatu ambayo kwamba ni qatlu nafsi, kuua. Kuua kwa aina yoyote ile, kuua nafsi ni jurmun adhimun, ni jarima kubwa, it's a great crime. Wa dhambun kabirun, na ni dhambi ambayo kwamba ni kubwa, kwa sababu al-aslu fi dima annaha ma'suma, asli ya kuwa damu ni ya kuhifadhiwa, damu haichezewi, damu haimwagwi. Wa muharrama, na ni haramu katika sheria yetu ya Kiislamu, katika dini yetu. Wala yajuzu al-i'tidau alaiha, wala haifai mtu kuingia katika mambo haya ya umwagaji wa damu, kwa sababu mukhalifu li shar'illah, imekwenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, mukhalifun lidinillah, imekwenda kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo qatlu nafs, kuua ni dhulma kubwa na ni shari na ni ufisadi, na Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha jambo hili na ametufundisha katika Qur'ani, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jamia, kuwa yeyote ambaye kwamba atakayeua nafsi bila haki, pasina haki, au akafanya ufisadi katika ardhi, basi inahesabika fakaannama qatala an-nasa jamia, ni kama ambaye ameua watu wote. Kuonesha kuwa Uislamu haukubaliani na umwagaji wa damu, Uislamu haukubaliani watu kuuana. Uislamu unataka umehifadhi damu za watu, na ni miongoni mwa malengo ya sheria. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ambayo kwamba tumeizungumza katika vipindi vilivyopita, ijtanibu sab'a almubiqat, miongoni epuke, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha epukeni mambo saba yenye kuangamiza. Mojawapo ni alqatl, mojawapo ni qatlu nafs, ni kuua manake nafsi. Kwa hivyo kuua nafsi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anahesabu katika ni dhambi ambazo kwamba zenye kuangamiza mtu, kuangamiza mujtama na kadhalika. Kwa hivyo alqatlu kabira adhima, kuua ni dhambi kubwa, wa jarima khatira, na ni jarima ambayo kwamba ni hatari kabisa, au ni crime ambayo kwamba ni hatari kabisa, ni umwagaji wa damu. Lakini sasa hivi tunaona maalasafi shadid katika ulimwengu wetu jambo hili ambalo kwamba ni haramu, ni jarima kubwa, lakini imekuwa ni jambo la kawaida kabisa, ambayo ni umwagaji wa damu. Leo ukifungua katika matelevisheni, ukifungua katika vyombo vya habari, utaona kila siku watu wanauana, watu wanapigana, umwagaji wa damu unaendelea na kadhalika, ambapo kwamba ni jambo kwamba la kusikitisha na ni jambo kwamba limeharamishwa. Na katika mambo ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuwa katika mambo ambayo kwamba awwalu ma yuqda, katika mambo ya kwanza kabisa itakayohukumiwa siku ya Kiyama ni ad-dima. Kwa hivyo tujue kuwa utakapofanya umwagaji wa damu katika ulimwengu huu, usifikirie kuwa imekwisha, utakwenda kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na utatakana uilipe hii damu, na tone moja la damu kuilipa si jambo ambalo kwamba ni rahisi, inaweza kuchukua amali yako yote na ibada yako yote. Kwa hivyo hadhihi aljarima, hii ni jarima, ni crime. Na tujue pia kuwa ikiwa mtu amefanya jambo hili, hasatan qatlul amdi, kuua kwa makusudi, basi kuna haki tatu ambazo kwamba ujue kuwa unadaiwa. Kwa jambo la kwanza, kuna haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, fiha haqullah. Haki ya Allah ni kuwa kwa sababu Allah ndiyo aliyemuumba binadamu, huna haki wewe ya kumuua binadamu na kumwaga damu. Na pia kuna haqul maqtul, yule ambaye kwamba uliyemuua atasimama na wewe siku ya Kiyama, ana haki yake, kwa nini uliniua. Na haqu awliyai almaqtul, na haki ya wale watu wake. Mfano akawa ikiwa ni baba ameuawa, basi wale watoto na mke wana haki. Ndio utakuta katika ikifika katika sharia ya qisas, wale watoto ndio wanakuwa wanazungumza na watatoa.
Watachagua katika mambo matatu, kwa sababu sheria inazungumzia kuwa mtu atakapoua basi auawe, au ataweza kulipa ile fidia, atalipa ile damu manake, na jambo la tatu ni kuwa anaweza kusamehewa. Lakini hayo ni mambo ambayo kwamba wale watu wake walioko hai ndio wataamua. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba ni kubwa, ni hatari. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika watu ambao kwamba wenye kuepukana na umwagaji wa damu kwa maneno na matendo, wala binadamu asijihusishe hata katika kuchangia katika umwagaji wa damu, ima kwa maneno au kwa kuandika au kwa njia yoyote ile, kwa sababu ni dhambi ambayo kwamba ni kubwa na ni dhambi ambayo kwamba inaweza kumharibia mtu amali yake yote, kwa sababu kuilipa kwake siku ya Kiyama sio jambo dogo. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وقاموا من قبورهم سكارى بأوزار كأمثال الجبال، وقد نصب الصراط لكي يجوزوا.